Kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza, kuna alama kingine inajitokeza pembeni, utaibonyeza pia. Basi kwa kufanya hivyo, unakuwa umejihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini, asante kwa kutufuatilia. Karibu sana.
Gumzo siyo kidogo, ni kwere kweche.
Hello, it's me again, ni yule yule mtangazaji wako Dan Ruizi 360 tit for tat. Leo bana tunaruka mtaa kwa mtaa. Leo tupo eneo moja linaitwa Mpigi Magoe Chama, na za chini chini tumeingia tu kwenye eneo hili, tumesikia kwamba kuna dada mmoja. Kitu cha kwanza kusikia ni dada mmoja ambaye anatoka na blaza yake. Sasa huwezi amini, yani mwenyewe nilipopata hiyo taarifa nilishtuka. Ni kipi alichokipenda kwa blaza yake mpaka anatoka naye? Leo tutalijua. Nifate, tushaelekezwa eneo zima na sidhani kama tutakosea eneo. Wewe ngoja tufate, lazima tupate, tujue kinachoendelea. Kama nilivyowaambia, stori ya kwanza tulioisikia kwamba ni mtu anayetoka na blaza yake kimapenzi. Eneo lenyewe ndo hili, ndo humu. Ngoja tuwagongee. Habari yako dadangu?
Salama, karibu.
Namuulizia mtu mmoja anaitwa Dameli.
Dameli yupi?
Ah bwana, yani nilipofika tu yani stori zenyewe nilizosikia sitegemei dadangu aniuliza Dameli yupi tena wangu. Dameli huyu huyu Dameli.
Stori gani? Mbona mimi sifahamu?
Anatuektia nini? Yani tulichosikia sisi ni kuna mtu anatoka na blaza yake kimapenzi, wamefunga ndoa kabisa, kila kitu kimekamilika, naishi mtu na mme wake. Ndio tulichosikia sisi, tukaambiwa jina kabisa anaitwa Dameli, tumeelekezwa kabisa eneo lenyewe la kazi ndio hili hapa.
Mary huyu huyu?
Ndo Meli huyo huyo nayemuongelea mimi.
Basi yuko frame ya pili inayofuata.
Ah, kumbe tumekosea frame bwana, samani dada yangu. Tukafikiri ndo Meli mwenyewe ndo wewe.
Haya. Ah, frame ya pili.
Naomba unipate eneo hili hapa, tulikosea. Shukrani sana dadangu.
Karibu tena.
Haya, huyo ndo ametuelekeza sasa eneo lenyewe, tumeelekezwa ndo frame hii. Hodi dadangu. Eh bana, hapa ndo kwa Dameli bana. Samani Dameli. Naweza nikapiga story na wewe?
Karibu.
Wewe ni Dameli kwanza au nimekosea?
Ndiyo Dameli.
Eh bana, huyu ndo Dameli, sijakosea. Dameli. Nadhani muonekano wa Dameli mnaujua, mmeuona wenyewe muonekano wake. Mimi nitapiga story chache na Dameli na tutajua kila kitu tulichokuwa tunaongelea. Naomba uketi Dameli. Eh bana, kama unavyoona tumeshakaribishwa, tupo ofisi ya Dameli. Dameli mwenyewe tulikuwa tunamuongelea Dameli huyu huyu. Eh bana Dameli, sisi bana tumetoka mbali kweli. Lakini tulipofika eneo hili tu za chini chini tulizosikia ni kwamba Dameli wewe bana unatoka na blaza yako. Tamani, naomba niulize kwanza, unajua maneno ya watu ni kweli au uongo?
Kweli.
Naona jibu tumeshalipata, lakini siwezi nikamlaumu blaza yake kwanza, kwa sababu muonekano wenyewe wa Dameli tunavutia, lazima ule tunda lako mwenyewe, uweze kumwachia mtu yoyote achukue ndugu yako mwenyewe, mdogo wako eti achukuliwe wakati amenona. Samani dada Mary, mume wako yupo?
Yupo?
Tunaweza tukampata?
Ndiyo, yuko nje.
Tunaomba tuitie blaza yako.
Yeah.
Ngoja tumsubirie dakika mbili chache hivi, blaza yake mwenyewe aje tumuone muonekano wake kwanza, mpaka kilichomfanya Dameli mwenyewe akavutiwa naye. Eh bwana huyu ndo blaza kama blaza mlatunda. Blaza, mimi naomba nikupe salamu tena bwana. Ah, bro. Wewe hatari sana eh.
Gani mtoto wewe bwana, vipi lakini?
Oh, bro mjanja huyu. Mimi nakwambia bro mjanja bro.
Niambie.
Inakuaje kwanza?
Fresh ndugu yangu, maisha yanasemaje?
Maisha fresh tu bro.
Kama kawaida tu, unajua tena.
Utaruhusu kwanza nirudie kistori nilichokisikia chini chini au sister akashakuelezea?
Free tu, haina noma.
Eh bana, sisi za chini chini tulivyofika hapa tumesikia kwamba we brother umekula tunda lenyewe lile la familia.
Labda nikwambie kitu kimoja yani, naomba kusummarize hiyo issue. Kwamba sio kwamba nimekula tunda yani. Na maana mimi nimechukua jumla yani. Nimelichukua tunda nimeliweka ndani yani. Sasa
Wow, bro hajataka wajumba wake waanze kumuumiza roho wakiingia naye chumbani sister yake. Ameamua ale mwenyewe. Blaza samani, ni story tutaweza kuipata kutoka wapi? Ipi itapendeza?
in short kwamba si unajua katika maisha, katika utafutaji, labda kama ukiwa unataka kutafuta mwanamke wa kuoa, ugumu unakuwa kwa upande wa mwanamke, kwa sababu wewe mwanaume una suggest tu kwamba mimi mwanamke ambaye ana vigezo mimi ambao mnaovitaka mimi. Najua hata mwenyewe una vigezo, una mwanamke mwenye vigezo unaovitaji wewe bado unamtafuta au naye. Huwezi kumtongoza mtu from nowhere, lazima kuwe awe ana vigezo ambavyo wewe vinavyokuvutia. So ugumu wako unatoka upande wa mwanamke. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kuambia kwamba huyu ndo anaweza akakupa story, yani background yote ilianzaje nini nini hadi mimi nikaingia kwenye mtego hadi leo fresh. Mary yeye mwenyewe yupo anaweza akakwambia story ilikuwaje basi.
Tujue kwanza ni blaza wa damu kabisa au ni blaza tu blaza?
Kwa damu kabisa, huoni tulivyofanana?
Kumbe hadi kufanana unajua kabisa tumefanana. Samani Dameli, naomba utuelezee ilikuwaje kwaje kwanza.
Ni historia ndefu kidogo. Sisi kama unavyoona tupo wawili, tuko tunaishi na mama yetu. Sasa hivi kasafiri, yupo Uganda. Tukawa tumebaki wenyewe. Na nilivyomaliza shule nikawa nimeanza mahusiano. Katika mahusiano yangu sijawahi kuridhishwa. Sio kifedha, kimwili sikuwahi kuridhika. Alafu nilikuwa nikiangalia mawifi zangu akiingia ndani na kaka yangu anapiga kelele, nikawa ile naona kama wanaenjoy kuliko mimi kule ninapoenda. Nikasema kwa nini nisiwe na kaka yangu? Nikawa na hisia na kaka yangu. Nikaanza kumtega. Akikaa sebleni naenda na taulo. Yeye anakuwa yuko bize na simu, yuko bize muda mwingine akitoka kazini akai sebleni kwa vile nilivyokuwa namtega. Kuna siku akawa ameniomba nimwekee maji. Nikasema hii ndo nafasi yangu sasa. Nikampelekea maji. Kumpelekea maji akawa amerudishia mlango akijua kwamba mimi nimetoka. Kumbe mimi nikopo bado nipo nje. Nikaona ameshaanza kuoga, mimi nikafungua mlango nikaingia. Baada ya kuingia tukafunga mlango. Mimi ni mwanamke bwana. Kwa hiyo mwanamke mbele ya mwanaume hana cha yani hawezi kutoka. Nikamaliza.
Kwa hiyo kitu kizima kilianzia hapo, ikawaje sasa? Ehe.
Hapo ilivyokuwa baada ya kutoka bafuni, nikawa namtumia message kwenye simu. Vipi, umeamkaje? Mbona upo hivyo umepoa? Yani kile kitendo kilikuwa kimemuumiza. Kwani dadangu ananifanyia hivi? Mwisho wa siku akawa nikienda chumbani kwake nikimkuta hivyo namkumbatia, inabidi naye akawa na yani naye kama akawa na hisia tena na mimi. Tukasema kwa nini iwe hivyo? Tukaa tuna mahusiano yetu akawa yanaendelea mpaka sasa.
Kwa hiyo blaza kama blaza, kama tunavyomuona blaza mwenyewe ana uchebe hapo, ametulia yeye kabisa. Wewe blaza, tunaomba kwanza utuambie kidogo vitu gani umevutiwa kwa huyu sister.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kama kunitega yani huyo. Mimi nilikuwa na take for granted, naona jambo la kawaida tu. Lakini nikaona vituko vikazidi yani. Sometimes nikaona labda sijui nini, labda ni utoto. Kipindi hicho nakumbuka alikuwa form 4. Alikuwa form 4 nakumbuka. Hapo mimi nilikuwa nimemaliza form 4 na mimi nilikuwa nimetoka Mbeya. Nilikuwa nafuatilia vyeti vyangu mkoa wa Mbeya kwa sababu mimi nimemaliza shule mkoa wa Mbeya Mwakaleli. Nimetoka Mbeya siku hiyo nikarudi. Basi nilikuwa na demu wangu mmoja hivi yani. Yule demu aliyekuwepo alikuwa anakuja kuja, sijui anaelewa. Siku moja nimerudi nikampigia yule bwana, mimi nimerudi, akaja usiku huo. Akaambia kuna kitu aliniambia, bwana nikwambie kitu. Nikamwambia wewe niambie, nikashtuka sana. Kwani kuna nini, kitu gani? Akasema wewe relax tu. Akasema fresh. Bwana hii. Nilifika kitandani akaniambia sasa nikwambie kitu. Wifi ambaye ni mdogo wangu sasa huyu.
Wifi alikuwa ananiuliza, kuna maswali ameniuliza, mimi sijajua amemaanisha nini. Mama, maswali gani? Naambia kwamba wifi alikuwa ananiuliza kwamba kitu gani ambacho mimi nimekupendia nini? Haswa nimekupendea nini? Mimi nasema wewe si mtoto wa kike, hii mambo yenu watoto wa kike, alafu wewe umeongea na mdogo wangu. Si vyema wewe kuniambia. Ilikuwa ni busara tu ungepotezea, kwa sababu yule mimi ni mdogo wangu, sio unaelewa eh? Basi akasema kwa sababu alipokuwa ananiuliza alikuwa so romantic. So nikashindwa kumuelewa. Mimi nikachukulia kawaida, sio form 4 lazima uwe aishajua mambo mengi, sijui eh? Basi nikachukulia kawaida tu, sio unaelewa. Lakini day after day alikuwa ana change, ananifanyia vituko vya ajabu. Kama anavyosema. Siku hiyo nilikuwa nikamwambia nilikuwa nimetoka kama baada ya ilikuwa muda wa saa 5 usiku, nikamwambia aje dogo niwekee maji nimechoka, nipelekee maji bafuni. Nakumbuka mama alikuwepo, alikuwa ameshalala. Akasema fresh, akakweli akanipelekea maji bafuni. Nikaenda, akaniambia tayari nishaweka maji. Mimi nikaenda bafuni. Nilipoenda bafuni nilisahau taulo. Nikamwambia Mary, nimesahau taulo. Sio unaelewa eh? Sasa kuna yale mazoea ya brother, tumwambia niletee. Mimi fikra zangu kwamba hata atanirushia hata kwa juu, sio unaelewa eh? Kwa sababu ni mdogo wangu tu. Nikaa naangalia mbona huyu hajaleta taulo. Ghafla nikaona mtu kasukuma mlango, sio afu nguo aliyokuwa amevaa tu nguo ya yani kawaida, yani tuseme kwa kifupi kwamba alikuwa mtupu yani. Sio anaelewa eh? Alikuwa amevaa bikini tu. Sasa siwezi kuficha kwa sababu sasa hivi si mke wangu, anambia. Unaona? Kwa sababu ni mke wangu sasa hivi siwezi kuficha kitu chochote. Alivyoingia nikatamaki. Nikasema God, nini tena? Nikamwambia wewe, vipi? Mbona umeingia? Eti na mimi naamua kuoga na wewe. Tuoge wote. Nilishiwa na nguvu shoti na nikakuwa out of sense. Nikamwambia ilibidi nikubali tu. Lakini nikasema hii sasa hii imekuwa kali. Ndio umeona bwana. Kama unavyojua wanaume sisi wabovu sana. Alafu kama mdogo wangu unavyomuona hivi nini nini. Alafu sasa akiwa hana nguo, hata wewe mwenyewe utashawishika. Sio anaelewa? Tukaoga, nikasema labda ilikuwa ni ibilisi. Ndio nikaanza kuwa care sana na nikiwa najikinga naye, yani najitenga naye sana. After 2 days nilikuwa nimelala, akawa ananitumia message, bro, pole na kazi. Nikasema bro, ananitumia message kama kikaka tu. Nikasema asante, umelala? Nikamwambia ndio nimelala. Umechoka? Nikasema nimechoka. Haya, akanitumia haya, usiku mwema dia. Nikasema nashukuru na kwako pia. Sam to you. Nikalala zangu. Ghafla nikaona message imeingia, nikasema nakuja. Nikamwambia wewe unakuja kufanya nini wewe? Mimi nakuja. Nasema acha bangi wewe. Nikaona utani, nikafikiri utani. Sasa nilipo home sikufunga mlango. Nikajilaza pale, kweli usingizi ukanipitia. Ghafla akaja, nikakuta mtu kanikumbatia. Nilivyoshtuka, kasha nikumbatia. Jua bwana, mimi nikaona kwamba mimi nikamwambiaje, kuna kitu nimwambia, nikamwambia mdogo wangu sikia. Mimi naomba uniache nitoke kwa sababu naona shetani sasa hivi yupo Mbezi anakuja huko Mpigi Magoe.
Bwana, hii ni story ndefu kwa kweli, lakini hapa tumeipata kiufupi tu na kuhakikishia utajua kila kitu kinachoendelea katika familia hii. Asante sana.